Tena mwenyewe kafanya kuomba bwana harusi. Hujamuona mpaka kafanya mleteni, mimi natoka. Yaani kamuonea vile pale. Hivi unajua wenzio wanamkusudia nani?
Nani?
Chasambi.
Wa nani wana?
Aucho.
Yusuf Kagoma. We!
Tarantina.
Tarantina.
Yule anaitwa Tarantina. Ukipishana unakula nyingi.
Wanapishana Pacome.
Wewe upishane na Pacome.
Ish.
Jana
Ni Aziz Ki anakutesa wewe. Wewe ndio unayeteseka na Aziz Ki.
ndio nateseka na Aziz Ki, ndio sichezaji.
Kwa nini? Kazi ya kuwafunga funga timu ndogo goli 5 Yanga.
We nao wamezidi wale, si sifa.
Ila Mashujaa.
Ila
Goli 5.
Yaani wameamua kuwadhalilisha. Wao wamewafunga wale nini wale?
Ken Gold.
Ken Gold 6. Watu wanaenda kufa. Nakwambia bana. Ni bahati mbaya tu.
Yanga hamna kitu.
Yanga hamna kitu. Kitu mtu kakutungua matano.
Mmevuka 5. Mimi kazi yangu kubwa ni kumletea tu taarifa mzee Saidi kwamba huko bwana kinachoendelea ligi kuu Walumendago amemtoa mtu goli 5, kidogo niseme 6.
We nesi ndio wale wale.
Yaani nikataka kusema 6 sasa goli
Bwana sita wapi magoli yenyewe mmelainisha mechi huko alafu useme magoli 6. Magoli 6 wakati mmelainisha mechi.
5 matano.
Haya matano hayo hayo we. We Yanga wakushindaga matano.
Kwa nini?
Mnalainisha. Mnatengeneza vilainishi kidogo ili mechi iwe nyepesi.
Vile ni shilingi.
Vilainishi alafu mjipopolee. Na mmejipopolea. Walumendagu. Mimi nakwambiaga kila siku Yanga sio. Yanga sio. Yaani hapo wanaweka mtaji.
Mtaji.
Mtaji. Yaani wameona safari nganganga hii.
Mtaji wa nini?
Hii wana hii patulo patulo hii.
Hii inaweza ikaenda patulo patulo mpaka mwisho.
Hii inaenda kama mwisho. Sasa tunahesabu nani ana goli nyingi, reference. Si mnaita reference goli reference sijui.
Goal difference.
Wanatafuta nani?
Yanga.
Nani?
Yanga.
Utasikia Mayanga, huyo bingwa Yanga.
Bingwa.
Yanga bingwa. Waliwahi kuchukua Yanga kwa ubingwa wa magoli hivi. Toa toa, wakatoa toa magoli ya Simba.
Ubingwa. Nikasikiaga mpaka Haji Manara akamaindi.
Ai.
Alikuwa anatembea TV.
Alikuwa kwa hiyo alienda na TV. Watu chomeka mkanda hapa, mkanda ukaingia pale. Washa wa. Mzungu ana balaa.
Watu wakaanza kuona matukio.
Watu wakaanza kuona matukio. Wakamwambia babu, umechelewa sasa.
Hii too late.
Hii too late, achana na hivi vitu babu. Walumendagu wameshachukua ubingwa.
Watu weye.
Yenyewe anatembea naitana kaka, vipi ubingwa?
Wanapeana pongezi.
Yanapeana pongezi, wanatembea na TV umejitisha kichwani.
Ila Mashujaa.
Ama ila
Goli 5.
Yaani wameamua kuwadhalilisha.
Wamewadhalilisha.
Nyinyi si wabishi watu wa Kigoma. Unajua ukibishana na mtu wa Kigoma anaweza akakwambia, bana, mimi naenda chooni nishikie kaubishi kangu haka. Unaendeleza naye mwingine huyo.
Yaani
Akija mnaanza upya.
kwa yule akishaondoka anamkabidhi mwingine.
Anamwambia mwenzie, bana, samahani, hebu nishikie kaubishi kangu haka. Maana huyu jamaa haelewi. Sijui hata nielewa.
Anaondoka.
Anaenda chooni.
Unabishana na mtu mwingine huyo.
Unaanza na mtu mwingine unaenda naye. Hapo chuma inatembea.
We.
Hapo unasikia tu kaba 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 kaba.
Treni hiyo.
Yaani ukiangalia bewa linalofuata lile limeenda kuchu, limerudi kati kuchu, hapo limeenda huku kacha.
Nyie mko huku.
Wewe usafiri wa treni. Anamwambia nishikie.
Mimi naenda chooni kwanza.
Naenda chooni, akitoka kule unaanza naye upya.
Mada inafunguliwa upya.
Upya. Sasa Yanga wakasema ngojeni tuwakomeshe, msirudie tena kubishana na sisi. Si walienda wakawakosa kule.
Fumua. Waliwakosa.
Waliwakosa kule.
Waliwafunga.
Liliingia goli Wakasema offside.
Wale wapa ndo walitoaga 3-2. Komeni anadaka hivi.
Komeni.
Golikipa anadaka hivi. Anadaka nani?
Kwa hiyo bwana jana mimi mwenyewe nimeonea huruma sana jamani.
Umeona huruma. Maskini
Hawa watu wanazalilika. Hawa ndio walikaza kwa Simba mpaka dakika ya 88, 89.
97.
Dakika za nyongeza ndio tunaenda kuwafumua.
Sasa ni Mkwala anakuja kuingiza goli.
Sisi ni baba wewe, goli limepita kwenye kwapa ya mtu. Watu wanauliza mmebebwa Simba.
Ndio.
Yanga wenyewe wamefanya kilainishi, wamebebwa.
Kilainishi gani?
Kilainishi wewe ukijui, kilainishi, vilainishi viko vingi. Kuna vilainishi vya mafuta, kuna vilainishi vya grisi. Vyote vilainishi.
Kile kilainishi gani?
Huwezi kukijua kilainishi gani. Si wameitengeneza mechi. Sio unaenda kumuingiza maji Chama, mmeshalainisha mechi, majitu yameshajichokea zake.
Wewe ulisema Chama kachoka yule pale kati ya goli 2.
Kachoka, kachoka, kachoka Chama. Yaani hata yule mwenzie yule kachoka.
Kachoka.
Yule nani yule mwenzie na Jobu anasimama nyuma.
Nani? Ibrahim Baka.
Yule na, sasa alitaka kutoa goli jana.
Ngoja kwanza. Sasa Chama kachoka nini? Kati ya chuma 2.
Kutia chuma mbili watu wameshajichokea wale. Tena mwenyewe kafanya kuomba bwana harusi.
Hujamuona mpaka kafanya mleteni, mimi natoka. Yaani kamuonea huruma. Bila yeye kumuonea huruma yule asingetoka.
Kama ni huruma.
Asingeingia Chama. Kwani hujamuona anakimbia anasema mimi tayari mleteni, kaomba mwenyewe. Mi bwana harusi nioneeni huruma na kitu ngangai. Kipo ngangai. Wewe fikiria akapanda ndege karudi Dar es Salaam. Jana tukaoga maji ya Dar es Salaam jioni. We mtoto Mobeto yule wewe. Kaoga fasta pale, kaomba ruhusa, tajiri si alikuwa naye kule. Na yule ndio baba yake na ndio anayemlea. Mzee, mimi naomba honeymoon harusi mapema. Niwahi mtoto kule. Mtoto anataka kusingwa singwa. Unajua kusingwa wewe?
Hapana.
Shauri yako. Aziz Ki kawahi kuja kumsinga mkewe.
Ko Chama ndo kachoka.
Chama biashara imeisha babu. Yaani hata kama si goli mbili kacheza na nani?
Goli mbili zile umeziona kaza zimepigwa. Mashujaa.
Sasa pasi anapewa na nani? We hata ukinilainishia Zingeli sikamlainishia ile kafanya kusonta tu. Yeye akafanya kusontea tu, we nenda pale basi. Hata kama ingekuwa mimi nachukua mazoezi tu ya homework, nenda rudi nenda rudi, nga nga nga, refa tayari huyu kocha tayari huyu mpeleke kule.
Ingia ndani.
Ingia ndani, Maxi weka pale pale ulivyomwekea Chama, tuone mzee Saidi. Tu nimeliweka. Zinaonekana na mimi mchezaji. Watu wanapiga mikelele kule wanakoloma, mimi nashangilia Chama bye bye.
Bye bye.
Tena hata sasa hivi ndo kila kitu kinapotea.
Kwa nini? Na kitu gani kingine?
Kitu gani kingine mpaka mtu anakufanyia msaada rafiki yangu kwa kuingia? Usicheke bwana mdogo.
Kwamba Aziz Ki mpaka amuone huruma.
Kwa Chama yule mnasema mwamba wa Lusaka mpaka Aziz Ki muonee huruma. Yaani anaomba sabu. Maana ya kufanya hivi ni nini? Ni maana naomba jamani mimi nitoke.
Mpumzike kwanza.
Nipumzike na kazi.
Na shughuli nyingi mimi.
Na shughuli nyingi, movement nyingi. Sasa mwacheni naye yule aje. Ndio anaonewa huruma. Haya nyanyuka bwana, jamaa yako kakuonea huruma, ingia. Sasa kuingia ndio anakutana na watu na wenyewe ya nini? Tuna vilainishi vyetu mifukoni, si tuhangaike na watu vya kazi.
Ya Yanga. Ila
Wewe piga magoli yako unayataka.
kwamba tufunge sisi tukalale.
We si tufungeni tuondoke tukalale bwana. We mashujaa yule wa kufanyiwa vile yule. Hata kama Mpoki angekuwepo na yule ndio atakagi kufungwa kama nini yule mtoto. Na Mungu naye kama kaona, nenda bwana wewe una matatizo nikuepushie huko.
Mgunda
Sio yule Ismail nani yule? Yule furubeki yule mtoto.
Mwakinyuke.
We Mwakinyuke tangu yuko huko Mbeya. Na jina Mwakinyuki, si watu wa Mbeya.
Hivyo hivyo kama lilivyo.
We acha wewe. Lete maneno.
Sasa Mzee Saidi jana umemuona Pacome Zouzoua.
Babu linatembea.
Alikuwa anajihesabia tu.
Wewe. Eti jana mpaka mwenzangu Aucho naye kafunga goli.
Ndio kati ya chuma Aucho.
Sasa umeona ile cross. Wale wajomba wametegea watasema offside, offside itoke wapi? Kaniweka tu.
Weka ndani.
Hapo hatari kushangilia, tulifanya hivi mikono likamuomba Mungu. Yule si unajua maarufu kwa baba yake kule shehe. Uganda yule.
Aucho.
Aucho ndo maana ana dini sana. Khalid Aucho ana dini sana yule.
Ndo haruhusiwi kushangilia.
Anashangilia kistaarabu. Sasa mwenyewe mkifunga mpaka mnabinua viuno.
Kama ule mchezaji wako anakuaga 1, 2, 3.
Wewe shubutu yake ya tatu. Mwambie aende ya tatu kama hajaigobokoa shingo ile. Kaende ya kwanza huu, kaende ya pili huu. Nikasema kiende ya tatu tu majeraha. Tunaua mtoto wa watu. Na alishia zile zile mbili.
Ila mashujaa wale wale wakaziani wale.
Si ndio nakwambia? Dakika ya 90 na ngapi si?
Nyie timu yenu mbovu.
Timu gani mbovu? Sasa leo utaiona.
Yenu dakika 97.
Leo utaiona. Sasambu sasambu. Alafu tumepelekwa kwenye uwanja mkubwa.
Sasa Yanga ndo ametaka kuonyesha kwamba eti mkubwa. Azam alienda pale pakamshinda. Nyau nyau 0-0. Wewe unasema patulo patulo. Simba mmeenda goli lenye moja la jioni.
Patulo patulo. La jioni ndio ujue ndio ujue Simba wakubwa vile vile.
Wenzako wanapiga hizi.
Nilikwambia hivi.
Mkubwa si ule kashinda 5.
Mkubwa nani?
Yanga kashinda 5.
Bwana, mimi natoa vilainishi kwa Walumendagu walionuna. Aka, we hangaika na hao watu wako, mimi nahangaika huko. Na safari hodi naichungulia kona ile.
Kona gani tena?
Kona ya ubingwa wa kombe la nini lile?
Nani ya shirikisho?
Utaki?
Mimi sijasema sitaki.
Basi.
Wamesema hivi, kama mnaona wameonewa wale pale kufungwa goli 5, wanasema na nyie si mlipigwa 5 lakini Simba.
Timu gani? Timu gani? Simba ndiyo timu gani?
Simba.
Simba klabu. Timu gani? Wewe una Pau Marijobe? Una Fred Funga Funga?
Na vizia watu wa kwenda kuwafunga watumia hata akili, hata kukaba majitu yatumia akili. Yule naye mwingine anakimbia akajishindilia, utafikiri kabeba magurumenti. We vipi bwana, mtaacha kula tano? Wanaenda kumsingizia Aishi Manula. Oh, kala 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 nini?
Lakini
Timu lilikuwa bovu, tukubaliane. Timu lilikuwa bovu.
Mzee Saidi, wenzako wanahesabu hivyo. Yanga wanahesabu mdogo mdogo
Kwani hata mimi nikikupiga unahesabu nini?
kuelekea ubingwa.
Ah bwana wewe, ubingwa tunakuja kumalizana nao wenyewe sisi.
Mara mmefungwa.
Basi ndio bingwa yeye. Sasa nikwambie, kuna bwana mmoja na usiifute hii.
Sawa.
Anaitwa Godi.
Godi nani?
Godi Yanga, Godi Yanga. Yuko na mama mmoja kavaa jezi ya Yanga ile ya kitenge kitenge. Kavaa super fly. Anasema kijumbe wewe, yani Azam.
Azam ndio.
Kijumbe wewe hauchelewi kula hela.
Hauchelewi kula hela.
Hivi Simba na Azam nani mwenye hela?
Azam.
Sasa mimi nampa hela gani yule?
Sasa mechi tu ya leo
Mechi ya nini? Alafu
simpate pointi 3.
yani Azamu tunamfunga kwa uwezo wetu sisi, sio wa kumpa hela. Unampa hela nani? Umpe Yusufu?
Kumbe mpe nani?
Benki zote Yusufu kaweka hela. Si ndio nakwambia unampa nani?
Sasa pale Azam pale mimi naona kama
Wanasema kijumbe wewe tunakutuma ukatufanyie kazi yao. Yaani kazi yao wao. Kwa hiyo kumbe hata mwaka jana waliwatuma.
Na Yesu mmewatuma mwaka huu akawafyontoa.
Wakawafyontoa kina nani?
Yanga akafungwa na Azam. Mkawatuma na Tabora.
Ujamaa ulikufa.
Ulikufa
Mwaka jana walituchangia wale. Yanga na Simba wale walituchangia.
Yanga na Azam.
Yanga na Azam walituchangia mwaka jana. Sasa mwaka huu Azamu kawakataa. Aya, kawakataa Azamu mwaka huu. Si ndio maana umeona wamekimbia mpaka uwanja. Sisi tulitangulia kujiondokea kule. Tukaenda KMC. Haki ya Mungu na Mtume, Chagamba ipeleke hivi hivi. Nyinyi washabiki zangu wa Yanga, hili naliongea kwa uchungu, mmetutesa mno. Hey!
Wamekutisani.
Aya wewe, hawa. Mimi nilifikia sehemu nazomewa kwenye madaladala.
Sasa timu yako. Kwani wao ndo wamekusajilia wachezaji? Yanga ndo wanakusajilia wewe.
Ndio maana wametupiga tano, timu ilikuwa mbovu. Sasa mwaka huu wajiandae. Wewe anaitwa nani?
Godi Yanga.
Godi Yanga. Umemtia zaha maazamu.
Sasa ngoja Azam ashinde.
Utaiona saa moja hiyo Azamu.
Azam akishinda.
Wewe umemtuma nani ashinde?
Azam.
Njaa na nini? Atashinda na njaa, wana hela wale wanakula. Njaa washindi wale.
Kwa leo Azam anakufa.
Aya, sasa kama kawaida, yani sawa sawa na mgonjwa na hospitali unauliza mochwari iko wapi? Mochwari ipo. Yani mgonjwa na hospitali huwezi kuuliza mochwari iko wapi? Ipo. Yaani wewe ukifika tu hospitali jua mochwari ipo karibu.
Sasa Mzee Saidi, nimemsikia viongozi wa Simba wanataka kuwaleteni Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa Maxi Nzengeli, si kile kitoto kile. Kile sawa, lakini pale sasa ukimchukua mchezaji Yanga kwa hali tulionao wale vitoto vile pale. Hivi unajua wenzio wanamkusudia nani?
Nani?
Chasambi.
Wa nani wanamtaka Chasambi?
Yanga vibaya mno usiku na mchana.
Ndio.
Mimi ndio nakwambia. Tena hata mashabiki zao wao wanakwambia kabisa sisi tunamtaka Chasambi.
Sawa, wewe Max umtaki?
Mimi hofu yangu ni bora Chasambi akutane na Maxi Simba. Bora Maxi akutane na Jean Ahoua Simba. Bora Maxi akutane na Fernandes Mavambo Simba. Umenielewa? Pale mpira utanoga. Sio mwende mkatuchukulie wazee wa nini?
Lakini yule Max atawafanye.
Tena sana mimi binafsi simkatai.
Wewe jana umeona shughuli yake?
Hata Aucho simkatai.
Umeona shughuli ya Max jana?
Sio mchezo babu.
Wewe.
Sio mchezo. Kama watu wangekuwa wanapeana kama karatasi vichukua Yanga na Simba, mimi ningewaambia mleteni Maxi hapa.
Yaani Yanga wakupe Max. Yanga hawa walume ndagu.
Leteni Yanga hawa. We. Kwanza hata hiyo yenyewe umeisikia sijui umeipata wapi.
Sisi nimesikia viongozi wenu wameshaanza kugonga hodi kwa sababu yule mchezaji anasimamiwa na timu yake huko.
Timu gani?
Sio Yanga, Yanga sio kwa mkopo.
We mchezaji mkubwa kama yule yupo kwa mkopo Yanga?
Kwani hujui? Max uko kwa mkopo.
Bwana uongo bwana. Wewe unanitega wewe. Unajua kuna siku moja ulinitega uliniambia Aziz Ki hajasajiliwa na Yanga. Mimi nikachanganyikiwa.
Ukajira una amani.
Aikajua nikawa na amani kubwa hawajamsajili.
Yumo.
Mara
Na kaoa.
narushiwa kiklipu. Naona jamaa anacheza basketball. Afu jamaa anakula zabibu. Nami haya maeneo haya si maeneo ya Dodoma haya.
Hapa si kwa Mavunde.
Si maeneo ya Dodoma. Nikachukua simu. Halo, kwani maeneo haya ya wapi? Nikaambiwa Sheikh Saidi, si maeneo ya Dodoma bwana. Uko naye? Niko naye. Nami mtume.
Imeisha.
Hii imeisha, hajaondoka wala nini. Hiki kizingiti kipo. Na mpaka leo kinatutesa.
Yaani Aziz Ki anakutesa wewe? Wewe ndio unayeteseka na Aziz Ki.
Ndio nateseka na Aziz Ki, ndio sichezaji zuri, kwani baya lile.
Kwa nini? We, kumbe
Mimi pale hata wakisema tupige kula, wa kwanza Aucho,
ndio unamchukua.
wa pili Nzengeli, wa tatu nani Shemeji.
Shemeji.
Nimemaliza Yanga nzima ile. Na wale sasa nikukwambie, Khalid Aucho kati anaumwa ndio wakaanza kupopolewa. We nitafutie namba 6 Yanga.
Watu wamempigia tu nta imo.
Nitafutie namba 6 kama Khalid Aucho. Si nitafutie. Usitike.
Hamna pale pale hamna.
Subutu yako. Yaani namba 6 sasa hivi inayesumbua ndio hii ya Simba, alafu anafuata Aucho.
Yusuf Kagoma. We!
Tarantina.
Tarantina.
Yule anaitwa Tarantina.
Yusuf Kagoma anaitwa Tarantina.
Tarantina.
Tarantina ndo nini?
We, nyamaza hivyo hivyo, wataanza kutoatoa majina watu ovyo. Yule si nilikwambia ndamtafutia jina, yule anaitwa Tarantina.
Yusuf Kagoma Tarantina.
Tarantina.
Kazi ya Tarantina ni nini?
Kazi ya Tarantina ni kuyayusha vitu vya moto.
We!
Utaki?
Tarantina Yusuf Kagoma.
Tarantina Yusuf Kagoma. Yule ndio namba 6, inafanana na Khalid Aucho. Haupitwi. Yaani ukiona Kagoma kapitwa ujue shughuli tena, mabeki ndio wanaanza kujichanganya kuokoa. Lakini yeye anamaliza kabisa huko, anayayusha kila kitu pale, panakuwa peupe.
Tarantina hiyo.
Tarantina imevuruga kila kitu.
We!
Kagoma jina lake ni Tarantina.
Asa ndo kazi ya kuwafunga funga timu ndogo goli 5 Yanga.
We nao wamezidi wale, si sifa. Yanga wanapenda sifa. Mimi nishakwambia mdogo wangu Chagamba, wale ndio walumendagu. Ukisikia walumendagu, yani visokolokwinyu viishi mpaka kwa washabiki wao. Na hivi leo nimeongea hivi.
Yanga.
Leo simu zitakuwa nyingi, karushe tu. Mzee Saidi wewe tutakuchoka. Mzee Saidi wewe unatusema. Mzee Saidi sasa na wasemeni nyinyi mnawapopoa wenzenu matano. Hamuwaonee huruma.
Kweli. Kweli wamewafunga 6 wale wanaoshuka daraja kweli. Hata huruma.
Wao wamewafunga wale nini wale?
Ken Gold.
Ken Gold 6. Watu wanaenda kufa.
Wao tunashindilia nyundo na nyundo.
Mnashindilia. Tena wanashangilia kabisa. Wewe hao wanaenda hawa.
Wenzako wanaondoka hawa.
Tena wewe ndio umechangia. Sasa jana nimeona vina pointi 14 na mimi mtume.
Vimetoa draw.
Vimetoa draw. Bado mpo chini. Sasa wanafatana na mwenzie Kagera.
Wanafuatana hivi. Kagera wamefukuza kocha.
Yule mzungu Messi Medo kaka sio kocha.
Melis Medo.
Hamna lolote pale.
Wewe.
Mkwala tu. Mimi nakwambia tuhesabu timu alizoondoka. Coast ilishukia, iliponea kushuka daraja kidogo tu.
Kwake.
Kwake pale pale iliponea kushuka daraja. Akatoka pale akaenda kuichukua timu gani unajua? Akaenda kuichukua timu ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji iliyumba kishenzi. Akatoka pale akaenda kuichukua timu gani? Ndio akaenda Kagera Sugar. Na nilivyomuona Kagera Sugar nikasema Kagera Sugar bye bye. Haki ya Mungu.
Ukajua basi nisha.
Basi. Yaani yule alikuja kuinusuru nani yule kocha ile Coastal Union ikabaki. Alikuja kuinusuru yule Mkenya.
Ambaye yuko si nani Fountain Gate.
Ambaye yuko Fountain Gate ndio alikuja kuinusuru. Lakini yule mzungu alikuwa anaiteremsha. Dodoma Jiji iliyumba kishenzi. Sema tu Dodoma Jiji na mtu mjanja mjanja.
Mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini, mgogo aliye mjanja. Sinakwambia kaomba huku kapita huku kapita huku kapita huku, timu ikabaki.
Nani?
Usimtaje.
Nani?
Usimtaje.
Mheshimiwa, nilijua tu.
Naye sasa na ndio timu yake mwenyewe anakwambia mimi.
Kijana wa mjini.
Anakwambia mimi Dodoma Jiji.
Ah we.
Wewe Dodoma Jiji kweli wewe? Mimi Dodoma Jiji naambia mheshimiwa, kwa heshima yako sawa.
Sawa.
Wewe sio Dodoma Jiji lakini sasa hivi unanikosea adabu.
Kuna viti huwa unakaa wewe.
Kuna viti huwa unakaa unaitwa kwenye majumuisho ya kuua watu.
Ulisema kamati ya ushindi?
Kamati ya ushindi inatokea kwake.
Ulisema kamati inahitaji changia Yanga ipate point 3.
Kamati ya Lomba. Changia Yanga ipate point 3. Yeye unamkuta mwenyekiti. Unafanya mchezo nini? Alafu anakuaga ametulia kwenye swala la Yanga. Yule mtoto anajua mapenzi, aongei.
Hiyo ndo
Yaani anavipanga vitu kwa sheria. Kwa sababu nimesoma sheria hiki tukikiingiza hapana sio sheria. Ndio la ya Yanga.
lakini sasa jana nimemwona Diarra alikuwa anaagiza magazeti tu.
Afu kuna sehemu moja nimeona sio alikuwa anaomba maji ya kunywa, goli la 5 sio la 4 lile. Nikasema umeanza.
Wasikia kauli yale ya Ken Gold.
Nikasema huyu sema watu wenyewe walikuwa wameshajichokea wale.
Wale mashujaa.
Wale mashujaa wale walikuwa wameshachoka wale. Shida tu.
We.
Waha wamebisha, wamebisha, wamekula tano. Hata ukiwafuata pale nakwambia bana, ni bahati mbaya tu.
Na ubishi wote. Yanga hamna kitu.
Yanga hamna kitu. Kitu mtu kakutungua matano, hamna kitu.
Tano. Wasemaje hamna kitu?
Tena sio kama anaongea kwa kucheka, kakutolea jicho. Bana, Yanga hamna kitu bwana. Na tena ulikuta kama ndio linapandisha kama linaenda Luzeba Luzeba kule, siku na milima milima kule. Unaweka limeweka miguu yake upande wa ukilisema tena ukilipigia mluzi unaona linageuka. Braza vipi bwana? Watu wa Kigoma.
Bado wanabisha kufungwa tano.
Anakuambia bwana mmekula tano hapo hapo kwenu. Bwana, tumepigwa kweli tano lakini Yanga hamna kitu.
Hamna kitu.
Ni hawa vijana wetu. Sasa vijana
Sasa vijana wenu wakati wanapigwa tano.
wakati mmekula tano za watu. Bwana
Ila basi na wale wangekuwa na huruma, unafunga mtu goli mbili tatu basi.
nani sasa?
Si Yanga.
Nimekwambia naweka mtaji ule. Sasa hivi mimi na yeye ni hivi. Tutakuja kugongana point alafu tunahesabiana. Mimi Yanga safari nifungi Chagamba. Haki ya Mungu. Sana tu draw.
Ile simu ya mheshimiwa ndio ilikwambia au?
Hata wala sio simu ya mheshimiwa. Kwanza sasa hivi hataki kabisa kuongea na mimi. Hataki kabisa.
Kwa nini?
Nikimpigia simu apokei.
We.
Nikimpigia simu apokei.
Timu yake na hali mbaya imetolewa klabu bingwa.
Si ndio maana? Sasa kila kitu kiona kwako. Siku moja nikampigia simu akaniuliza, "Kwa mzee Saidi una shida gani na mimi?" Nikamwambia nahitaji kukusalimia.
Au baada ya kutolewa ndo ulimpigia?
Juzi juzi tu hapa. Hawataki sasa hivi.
Hawataki.
Hawataki. Kale katoto jana nimekapigia simu nikapongeze, mwanangu naona umekula tano. Kakapokea simu. Halo halo. Kaambia hongera bwana, naona umemkunguta mtu tano. Kakata simu.
Sasa hazitaki au?
Sasa unajua mimi mkuda.
Au unawafanyia ukuda?
Unajua mimi mkuda huyu anatafuta kwenda kutusimanga.
Unawafanyia kama mzongo mzongo.
Nikamwambia basi bana. Baki unaweza nikawa nakufuata fuata mchoka, niambia wewe mzee shika adabu yako.
Sasa leo hii kama ndo naambia sasa uzungumze na beki wa Simba, unatamani wamwangalie nani sana pale Azam?
Bwana yule mtoto wetu.
Nani?
Mtoto wetu.
Sio nani?
Wewe umjui kama sisi tuna mtoto pale Azam?
Nani Bangala?
Bangala mtoto wetu sisi. Bangala nawe mchezaji babu na wewe.
Kaza shaondoka.
Sasa wewe pale anacheza na nani?
Akaminko.
Akaminko mtoto wetu?
Sasa mtoto wenu kumbe?
Yupo mtoto pale. Mwakani unamuona pale.
Fei.
Ulikuwa hujui? Na nilikuwa nataka utafute mwenyewe. Mpaka umegundua tuna kijana wetu pale. Yule anatakiwa kukabwa kwa kuangaliwa sana.
Msipomwangalia.
Kijana anaharibu sherehe yule.
Na yule katoka Yanga na roho zile zile za wana Yanga.
Kwanza yeye anataka kuifunga Simba. Tuna mchezaji yote ukiona anang'ang'ania kuifunga Simba, ukiona anang'ang'ania kuifunga Yanga anaitaka. Hivi hivi wala.
Kumbe. Basi Mzee Saidi ongea kwanza na mashujaa, mashabiki wa mashujaa, ukishaongea nao
Sasa mimi nawaambia nini? Sinawaambia poleni kwa ujinga wenu.
ujinga wao sasa ujinga gani?
Ujinga ule wewe unaukula tano. Wewe si unaona wenzao wale wamepigwa tatu za penati. La tatu limepigwa la move, si ndio? Lakini wenzio walijishindilia, wewe ufunguke na Yanga. Alafu sasa hivi uende ukafunguke na Simba.
Kwa wale ulikosea kufunguka.
Ukipishana unakula nyingi.
Wamepishana Pacome.
Wewe upishane na Pacome.
Ish.
Jana wamembilikisa baba watu wamembilikisa, lakini mpaka kafanikiwa.
Huku kuna Aziz Ki. Katoa assist mbili.
Mbili. Haya, uende ukabishane na Aziz Ki. Uende ukabishane na Khalid Aucho. Una akili wewe?
Duke Abuya akawatumbukiza goli baya.
Mara mbili imepita doba watatu sijui wawili.
We, sio kweli mmoja tu.
Mmoja na yule beki aliyodondoka chini.
Kwa wawili.
Sasa yule beki sikapitishwa doba yule.
Likaja goli, umeliona goli la Dube? Kimepigwa kichwa. Imepigwa kichwa huku goli linaingia huku.
Yule bwana naye anahangaika, anataka kuwaonesha kuwa naye kafunguliwa, kumbe bado.
Dube.
Afunge kama na Simba. Ndio unajua kweli kafunguliwa.
Sana kuja tarehe 8.
Tarehe 8 nayo inakuwa juma ngapi?
Mfano mnafunga goli tatu na Yanga. Goli la kwanza Chama, la pili Aziz Ki, la tatu Dube, la nne Chama. Utakuta uwanjani?
Nashukuru Mungu.
Utakuwepo uwanjani?
Sinaanza kutoka mapema.
Kitabu na mtu.
Ile mzee Saidi njoo tupige picha.
We.
Ile naisepa mapema ile. Wewe unaniambia mzee Saidi nipige picha mimi nimekula tatu.
Sasa unanunua lile pama lile kubwa lile.
Wala sinunui pama. Goli la kwanza chwa, goli la pili chwa, goli la tatu nakwambia naenda kununua sigara na kuja.
Yeah!
Hiyo ndo forever. Ukija kunipigia simu niko Mbagala. Yaani naitafuta Nyumbani wote.
Sasa shida watu wanakufahamu, hata huko watanisaidia huko utakakoonekana.
Anataka kuonekana wapi?
Watanisaidia.
Nashuka kwenye daladala nyumbani.
Kwa dada humo humo.
Umo kwenye daladala. Sintakaa kimya. Na sivai jezi.
Uvai jezi.
Sivai jezi.
Wewe timu yako iamini kumbe. Au unaogopa sana Yanga?
Kwa nini? Sio nawaogopa, umesema ikitokea. Na kweli inaweza. Lakini mimi dhamira yangu ni kuwafunga hawa Walumendagu. Tupumzike na sisi.
Ana ukiwafunga.
Mama wewe, baba wewe. Yani goli ngwa hata kimoja tu mimi ya Rabi.
Ili mada dakika 90 ziishe.
Dakika 90 ziishe tu watangaze Simba kamfunga Yanga. Mi hata kimoja. Bana, tutaonana tarehe 8. Ila nawaaga mashabiki zangu na mtoko kidogo. Nikirudi tutaonana. Sije mkashangaa nipo sehemu zingine nafanya kipindi.
Mzee Saidi ana mtoko.
Na mtoko tena, mtoko wa hali ya juu.
Bwana, mimi nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumza kwenye kile kilichotokea jana kati ya Mashujaa walikuwa wakiwakaribisha Young Africa na wakapigwa. Yaani mapigo na mwendo wakapigwa goli 5-0 bila majibu. Shukran sana. Leo ni Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam. Na matokeo yatakayotokea tumuombe Mungu uzima, atakuja kuzungumza na Mzee Saidi hapo kesho. Shukran sana kwa kutufuatilia.